Thank you very much, Mike. I'm at the Eldoret CBD. No much activity in Eldoret town, but our spot check across the town, you could notice that residents are heading to MV Patel. This is the main polling station here in Eldoret town. But I'll just say, because the county government of Uasin Gishu yesterday authorized or ordered the closure of business premises, maybe these are some of the key reasons why residents are not in town until now. The county government of Uasin Gishu yesterday ordered business premises to close down their business because they did not want it to have any negative impact on today's election. But you could notice residents as far as from Kapsoya, Langas, all and Huruma, they are all heading to MV Patel. This is the main polling station in town, and I think in the next few minutes we could notice how residents are queuing up for the repeat of the presidential poll. Security-wise in this region, Mike, I can say the security as of yesterday, you could notice a heavy contingent of security officials patrolling around the Eldoret town just to make sure that everything goes as by the law. But also the county government and the security chiefs in the region assured residents that they'll provide adequate security. Na labda niweze kuzungumza na mkazi ambaye naona umeamka asubuhi na mapema. Najua kweli biashara jana zilifungwa, klabu hazikuweza kufunguliwa, lakini umeamka mapema, unaelekea wapi hivi sasa?
Kwa hivi sasa mimi ni mtu wa bodaboda, naitwa Barasa. Tumeamuka kwanza tuweze kupeleka watu wa kuweza kupiga kura, tuwapeleke, alafu sasa sisi baadaye saa 2 saa 3 hivi tuweze kuelekea kule kupiga kura.
Ukilinganisha na labda na siku ya uchaguzi tarehe 8, tofauti ni nini? Manake labda siku ya uchaguzi tarehe 8 watu walikuwa wengi, tofauti wakati ule ulikuwa unapeleka watu wengi kushinda sasa.
Tofauti ya leo yenyewe ni kubwa sana, watu leo ni wachache. Hatuchaelewa kwa nini, lakini labda kwa ile maneno ilikuwa inaendelea ya NASA kusema watu wasusie kupiga kura. Lakini kwa wale wenye wako na roho kupiga kura ama wamejitoa kupiga kura, tunawahimiza tu waweze kupiga kura, sababu hata kukaa nyumbani na kupiga kura yote mimi naona ni sawa. Watu wajitokeze tu kupiga kura.
Okay, labda niweze kuzungumza na wewe, nakuita nani na kuona umeingia ingia town mapema.
Mimi naitwa Moses na mimi napigia kura yangu hapa Wareng High School. Na siku ya leo naona kama watu ni wachache, sio kama ile siku. Maanake kuna watu wengi wamekaa nyumbani, wale watu wa upinzani. So watu wenye tunawapeleka pale na nikidhani ni watu wa Jubilee peke yao, so ni wachache. Na naona biashara town na kuna duka zote zimefungwa. Completely zote zimefungwa.
Ndio.
Kuna biashara town.
Okay, thank you. Mike, you've heard from section of Uasin Gishu County residents. Those are border border guys, and say, as usual, they used to ferry many residents, but now they're saying that it's only like those only who are inclined to the ruling party. But it's just a matter of time. Where, of course, after here, we're heading to MV Patel, the main polling station in town, and we'll know what is really happening at that particular